بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، ikiwa tuendelea katika kukisoma kitabu chetu cha Riyadhus Salihin, tulifikia kusoma babu sabri, mlango wa subra, kwa hadithi ya mwisho, hadithi ya Abi Zaid Usama bin Zaid ibn Haritha. Na leo insha Allah taala tutaanza kuisoma hadithi ya Suhaib ibn Sinan Ar-Rumi radhiyallahu anhu, kama alivyosema al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi ndani ya kitabu chake hiki cha Riyadhus Salihin, akasema: wa an Suhaib radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala kana malikun fi man qablakum wa kana lahu sahir. Alhadithi. Anasema al-Imam an-Nawawi, yapokewa kutoka kwa Suhaib ibn Sinan Ar-Rumi radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kana malikun, kulikuwa na mfalme. Katika babu sabiri hiya, kana malikun, kulikuwa na mfalme, fi man qablakum, katika wale waliopita kabla yenu nyinyi. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiwasimulia masahaba zake habari za umma uliotangulia kwa lengo la kuwapa taslia, maliwazo, kadhalika wapate kuthibiti katika imani yao. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam hapa anawasimulia masahaba zake, na sisi pia tusimuliwa kuwa kulikuwa na mfalme huko, fi man qablakum, katika wale watu walikuwa kabla yenu huko, wa kana lahu sahir, na mfalme huyu alikuwa na mchawi. Yeye alikuwa yeye huyo mfalme ana mchawi wake. Haya mambo ya ulimwengu haya, wanadamu wengine wakiwa na madaraka na mamlaka, basi hawataki wala hawapendi kuachia mamlaka ile. Kwa hivyo atatumia njia yoyote, namna yoyote, ili abakie katika utawala wake. Mara nyingi yatokea hivyo, kama vile ambavyo tumesoma habari za Firaun. Kwa sababu aliambiwa kwamba Firaun aliambiwa kwamba wewe bwana utakuja kupinduliwa na mtoto wa kiume katika utawala wako. Kwa hivyo yeye ikawa azma yake, namkusudia Firaun yule wa Musa ambaye alipambana na Nabiiullah Musa, akawa yeye makusudio yake kila akizaliwa mtoto wa kiume au watu, ndio akili zake zilimtuma hivi. Kwa hivyo watawala wana mambo, wana mambo kwa hakika. Sasa huyu mfalme huyu katika wale ambao watu walikuwa kabla yetu, Mfalme huyu alikuwa na mchawi yeye. Falamma kabira qal lilmalik, yule mchawi alipofikia utu uzima akasema kumwambia yule mfalme. Mchawi alipofikia utu uzima akasema kumwambia mfalme, inni qad kabirt fab'ath ilayya ghulaman uallimuhu as-sihra, hakika mimi nishafikia utu uzima, basi nipelekee mimi, kwa maana apeleke kwa yule mchawi, nipelekee mimi kijana nimfunze, nimfundishe uchawi. Sababu ona fani itapotea hii, yani yeye ndo limwanga hilo lichawi ya kupindukia. Sasa aona yeye akifa ile fani, alafu mfalme pia hata kuwa na mtu kama yeye. Kwa hivyo yeye ataka kwa mfalme amtumie kijana ili kijana yule awe anafundishwa uchawi na yule mchawi yule. Tuelewana? Fabatha ilayhi ghulaman yuallimuhu, mfalme akatuma kwa yule mchawi kijana amfundishe huo uchawi. Mfalme akufanya ajizi. Sababu ameambiwa, bwana mimi utu uzima huu, yani kwa maana naweza nikadedi hapa alafu fani ikaondoka. Mtumie kijana nimfundishe uchawi. Mfalme akufanya ajizi, akatuma kijana kwa lengo hilo. Wakana fi tariqihi idha salaka rahib, na alikuwa kijana huyo katika ile njia yake ya kwenda huyo kwa huyo mchawi huyo, alikuwa yule kijana katika ile njia yake ya kuendea kwa mchawi, anakosoma fani ya uchawi huko, anakosoma uchawi. Huko njiani kuna rahib. Rahib ni mcha Mungu, katika wacha Mungu wale wa Kinaswara ndio rahib. Na mara nyingine akawa alim, yani rahib afu alim, lakini mara nyingine akawa rahib tu mcha Mungu, lakini elimu hana. Almuhimu, njiani wakati anaelekea kwa yule mchawi yule kijana, hapo njiani kuna rahib, kwa maana ya abid, mwenyewe ajifungia kwenye jumba lake huko afanya ibada. Qala faqada ilayhi wa sami'a kalamahu fa'ajabahu, yule kijana akakaa kwa yule mcha Mungu. Yani sasa huyu mcha Mungu, huyu mwenye kufanya ibada yuko katikati baina ya mchawi na baina ya huko anakotoka. Kwa maana akitoka huyu kijana kwenda kujifunza hiyo fani ya uchawi hiyo, kwenda kujifunza uchawi, anapita kwa rahib, alafu ndio aende kwa mchawi. Lakini pia wakati anarudi kutoka kwa mchawi anapita kwa rahib, alafu anaelekea makwao. Kwa yule kijana akakaa kwake yule mcha Mungu, yule mwenye kufanya ibada. Wasamia kalamahu faajabahu, akasikiliza maneno yake akampendezesha yule kijana. Pita hapo kakaa, kasikia elimu kutoka kwa yule bwana, yani maneno ambayo yamempendezesha yeye, ameyapenda. Wakana idha ata as-sahira marra birrahib, na alikuwa kijana huyu akimwendea mchawi basi anapita kwa yule rahib. Kama mfano atoka nyumbani kwake au nyumbani kwao, ndio safari kwenye kujifunza uchawi, lakini apita kwa rahib kwanza. Waqada ilayhi, na anakaa kwake, kwa maana kwa rahib.
Fa idha ata as-sahira darabahu, sasa yule kijana akimwendea yule mchawi, yule mchawi anampiga kijana. Mbona umechelewa wewe? Umechelewa wapi? Fimbo, rungu. Apata kipigo kwa ujumla wake. Yani yule mchawi anampiga kijana. Kwa nini amechelewa? Kwa sababu kijana wakati anaenda kwa mchawi amepitia kwa rahib. Alafu akapata maneno, akasikiza maneno, alafu ndo kaanza safari yake kwenda, akaendelea safari yake kwenda kwa mchawi. Fashaka dhalika ila rahibi, yule kijana akashtakia hilo kwa yule rahib, yule mcha Mungu, mtu wa ibada. Bwana, mimi nikipita hapa nikisikiza maneno mawili matatu, nikienda kunapigwa. Muhimu akamsimulia. Faqal, rahibu akasema, idha khashita as-sahira faqul, ukimwogopea mchawi, yani ukiogopea kipigo sasa kutoka kwa mchawi, basi sema, yani kwa maana ajitetee, anamfundisha njama. Ukiogopea hicho kipigo kutoka kwa mchawi, basi sema habasani ahli, wamenizuia bwana, wamenichelewesha ahli zangu, yani familia yangu ndio imenichelewesha, yani kwa maana kuchelewa huku mimi nimechelewa, natoka nyumbani huko, familia imenichelewesha. Wa idha khashita ahlaka faqul, na ukiogopea kwa familia yako, kwa maana familia pia ikikuhoji mbona umechelewa, ukiogopea hilo pia sema habasani sahir, mchawi pia anizuia, kwa maana amenichelewesha mpaka nimechelewa hivi. Yani kote sasa anampa kinga, lakini hataki kujulikana kwamba yeye amechelewa wapi. Sasa ahlul ilmi wanasema mbona kama hii ni aina ya uongo, au sio? Kama hii. Wengine wakasema kwamba ni kweli, lakini maslahi ya jambo hili yanafunika, yanazidi yale mafsada ya uongo kudanganya yeye, kama vile ambavyo tutakuja kuona katika hadithi hii. Kwa sababu mfalme yeye alikuwa hataki mtu yoyote anayetamka imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, hataki kusikia habari hiyo na atakuua. Sasa huyu bwana anachokifanya huyu rahibu huyu ni da'wa, anamtia kijana maneno ya imani, anamlingania, anampa maneno ya sawa kuhusiana na Mola wake, imani ya sawa. Kwa hivyo yeye akaona suala la imani linatangulizwa, akaona mafsada ya kusema uongo, nilichelewa kwa fulani, nilichelewa kwa fulani, haya ni madogo kuliko suala la imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Yani amekusudia an takuna kalimatullahi hiya al-ulya, liwe lile neno la Allah lile ndio liko juu kuliko mengine. Wengine wakasema sio uongo, ni tauria. Tauria kwa maana gani? Kwa hivi anavyosema habasani ahli, ahli ndio wamenizuia, wamenichelewesha. Kwa maana hivi ahli ni kila yule ambaye anamuongoza mtu katika usawa. Na ndio maana tumeambiwa ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum. Wale tumeambiwa ni ahli zetu, ni watu wetu, kwa sababu sisi tunatakiwa tuongoze katika usawa. Kwa hivyo wengine wakapita hivyo kwamba sio uongo, ni tauria. Kwa maana ahli hapa anaingia hata huyu anayemuongoza katika usawa huyo. Wakasema hivyo. Almuhimu, maneno yako ya sampuli hiyo kulingana na jambo lilivyokaa. Sasa utaenda huku, utaenda huku, mambo yako hivyo, wanachuoni wanapita hivyo. Na wengine wanaona ni tauria hii, na wala sio uongo ule mweupe, kwa sababu hata akisema amenizuia mchawi, kwa sababu kuna amenizuia ahli, amenizuia ahli, alafu amenizuia nani? Mchawi. Hata akisema amenizuia mchawi, wanasema pia ni tauria, kwa sababu asili yeye kijana wakati anatoka asili ni kwa mchawi, na yule ndiyo Anatoka nyumbani kwake, yule ndio wanamjua kwamba jamaa yuko. Hata akisema kwamba amenizuia mchawi, kwa sababu ndiyo asili kule. Kwa hivyo halidhuru ile ambayo alichelewa hapa katikati, alikuwa wapi? Kule ndiyo asili. Muhimu akazungumza maneno mengi ahlul ilmi katika hili. Almuhim, Mtume alayhi salatu wassalam anasema fabainama huwa ala dhalika idh ata ala dabbatin adhima, baina yeye huyu kijana akiwa katika hali hiyo, yani kutoka nyumbani kwake anapita kwa rahib, alafu anaelekea kwa mchawi, na anatoka huko kwa mchawi kwa rahib aenda nyumbani kwake. Akiwa katika hali hiyo, ghafla akamjia, yani kijana akafika kwa mnyama mkubwa sana, yani katika hiyo njia yake sasa aenda huku arudi huku, akiwa katika hiyo njia yake ya safari yake kakumbana na janga hili, kakutana na mnyama mkubwa sana. Qad habasat an-nasa, mnyama ambaye amezuia watu kupita. Sasa mnyama huyu kwa kweli ukifuatilia katika shuruhu hajatajwa mnyama gani, Lakini adilla au hadithi nasema mnyama mkubwa. Yule kijana akiwa katika hali hiyo aenda kakuta mnyama mkubwa, afu amezuia pale mahala pa kupita watu, amewazuia watu wapite, kwa maana watu hawavuki pale alipo. Alafu yeye pia ni katika watu anatakiwa avuke aendelee na safari yake. Faqal, akasema yule kijana, al-yawma a'lam as-sahiru afdal am ar-rahibu afdal, leo nitajua mchawi ni bora au yule mcha Mungu ndio bora, leo nitajua. Fa akhadha hajara faqal, yule kijana akashika jiwe akasema. Watu wamezuilika kwa maana hawavuki hapo, yeye amekuja, hali ndio hiyo. Sasa yeye akajieleza, akazungumza kwamba leo nitajua ni nani bora, yule mchawi ni bora au yule mcha Mungu ni bora. Akashika jiwe lake, faqal, akasema, Allahumma in kana amru rahibi ahabba ilayk min amri as-sahir faqtul hadhihi ad-dabbati au hadhihi ad-dabbata hatta yamdhi an-nasu. Akasema kijana, ewe Allah, ikiwa jambo la yule mcha Mungu linapendeza zaidi kwako kuliko jambo la mchawi, basi muue mnyama huyu, yani huyu aliyezuia watu kupita huyu, hatta yamdhi an-nasu, mpaka watu wapite, ili watu wapite, hata kwa maana ili muue mnyama huyu ili watu wapite. Allahumma, ewe Allah, in kana amru rahibi ahabba ilayk, ikiwa jambo la huyu mcha Mungu lapendeza mno kwako, min amri sahir, kuliko jambo la huyu mchawi, faktulu hadhihi dabbata hatta yamdhi an-nas, basi muue huyu mnyama ili watu wapite. Faramaha faqatalaha, yule kijana akarusha lile jiwe alafu akamuua yule mnyama, akarusha lile jiwe akamuua yule mnyama. Wa madha an-nasu, na watu wakapita. Sawa, watu wakapita. Faata ar-rahib, kijana akamwendea yule arrahib, kwa sababu ilikuwa apita pale afaende kwa mchawi. Akamwendea yule mcha Mungu, fa akhbarahu, akampa habari ya yale yaliyojiri, Akamwambia yale yaliyojiri. Faqala lahu arrahibu, yule mcha Mungu akasema, ay bunayya anta alyawma afdal minni, mwanangu wewe leo ni bora kuliko mimi. Nani huyo anasema hivyo? Mchawi tena? Rahib, mcha Mungu, Ndiyo akasema maneno hayo, mwanangu, Kwa maana kijana wake anayemfunza au anayemsikiliza, anayemfundisha. E mwanangu, na hiyo ni lugha ya shafaka, ya upole. Akamwambia anta al-yawm afdalu minni, wewe leo ni bora kuliko mimi. Qad balagha min amrika ma ara, kwa hakika umefikia katika jambo lako kama ninavyoona. Kwa maana mimi siwezi kuyafanya haya, lakini jambo lako wewe sasa liko zaidi, wewe ni bora kuliko mimi. Kwa sababu sialisimuliwa kwamba nikuta hivi, nikafanya hivi, nikamwomba Allah hivi. Sasa mcha Mungu aona, huyu bwana huyu ameshakuwa juu zaidi yangu. Wa innaka satubtala, mcha Mungu anamwambia kijana, hakika wewe utajaribiwa, wewe utajaribiwa. Maneno mafupi kabisa. Anamwambia wa innaka satubtala, hakika wewe utajaribiwa. Fa inibtulita fala tadulla alayya, ukijaribiwa, ukipewa mitihani huko usinijulishe mimi, usinionyeshe mimi, wewe pambana na hali yako. Sawa? Haki ya mambo haya, mambo ya kuhamishana mitihani haya, wewe bwana kwenye mitihani pambana na hali yako. Alafu ndio maneno ya sawa, au sio? Mambo ya kuuzana haya hayafai. Kuna watu bwana wanaga subira, wakifinywa kidogo tu, kuna fulani anarupoka watu wote. Sasa wewe tutaumizwa watu wengi, eh? Sasa huyu anamwambia wazi, na hii ndiyo sawa, lakini anamwambia fa inibtulita fala tadulla alayya, ikiwa utajaribiwa utapewa mitihani, kwa sababu utajaribiwa. Sasa ukishapewa majaribio, mitihani yote itakavyokuwa, usinionyeshe mimi, pambana na hali yako huko. Wa kana alghulamu yubri'u al-akmaha wal-abras, na akawa yule kijana anawaponya vipofu. Wanachuoni wanasema al-akmah, kama ilivyokuja katika sura Ali Imran, al-akmah ni kipofu, lakini kipofu huyu ni yule ambaye amezaliwa kwa mama yake ni kipofu. Yani yeye kazaliwa kwa mama yake haoni, yani siku anazaliwa haoni. Pamoja na kwamba mtoto siku anazaliwa haoni, lakini inakusudiwa hivi, yani amezaliwa toka amezaliwa yeye haoni. Alafu akatofautisha kidogo na ama, lakini ni kipofu huyo huyo. Kwa hivyo huyu kijana katika neema zilikuwa juu yake kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba yeye alikuwa anawaponya wale vipofu, wal abras, na wale wenye ukoma, wanasema hivyo ahlul ilm. Ukoma ule mbaranga, ugonjwa wa ngozi. Shaka anasema mbaranga katika Qur'ani, kwa ukiangalia wanasema ukoma. Ukoma nadhani kukatika zile ataraf, au sio? Ni tofauti na hii. Hata kama kule katika tafsiri wanapita hivi wazee, na ni tofauti kidogo, kwa sababu ukoma zina katika zile ataraf, zile incha, yani kama vidole basi vina iko namna fulani hivi. Na hii kuna kuwa kama mashilingi mashilingi, mbaranga, ugonjwa wa ngozi, au sio? Akawa kijana huyu anaponya hawa wenye upofu, wenye maradhi ya ngozi, wayudawi nnasa min sairi al-adwa, lakini pia anaponya watu kutokana na maradhi mengine. Kwa maana Allah amempa wepesi, amemneemesha, sio tu yani na maradhi mengine. Fasami'a jalisu al-malik kana qad amiya, akasikia jalis wa mfalme ambaye alikuwa ashakuwa kipofu, amepofuka. Faatahu bihadaya kathira, yule jalis, yule mtu ambaye anakaa na mfalme, Kwa pembeni hapo. Akamjia kijana yule kwa zawadi nyingi. Yani asikia, yani yule kasikia kwamba bwana kuna kijana anawaponya vipofu, mbaranga. Sasa kwa sababu ni mtu mwenye wepesi, akakusanya zawadi akampelekea. Faqal, akasema yule jalis, ma ha huna lak ajma'u in anta shafaitani, haya yaliyoko hapa ni ya kwako, nimekukusanyia wewe. Ikiwa wewe utaniponya mimi, basi yote haya nimekukusanyia wewe, kwa maana zawadi yako. Akasema ma ha huna laka ajma, yote haya yaliyoko hapa nimekukusanyia wewe. In anta shafaitani, ikiwa wewe utaniponya mimi. Sababu alikuwa kipofu huyo. Faqal, kijana akasema, inni la ashfi ahda, hakika mimi simponyi yoyote. Imani hiyo inafanya kazi. Sawa, hiyo ni imani. Wewe na mimi tungejitia kimbele mbele hapa kama watu wa kileo. Yaani wewe na mimi au watu wa kileo. Wewe chukua mfano wa jamaa wanauza dawa. Akija hapo nje ya msikiti hapo, kila dawa ukimuuliza anayo. Na kila dawa anakuambia inaponya. Sasa hawa watu wa imani wako hivi. Yaani yeye yule jalis wa mfalme kasikia jamaa anaponya watu kadha kadha. Lakini alipotokewa hivi asema, mimi simponyi yoyote. Innama yashfi Allahu ta'ala, hakika si vingine anayeponya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kwa maana ameegemeza jambo kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ile kisa ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah aliletewa jamaa amepandisha masi huko, piga kiraa, jamaa ajifanya sugu, hatoki. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akambandika, sawa, kamtandika, kampa hizo maki ndo zinasikikaga vizuri pwa, au sio? Zingine zisikikaga hizi. Mpaka Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kisa yake anasimulia, anasema mpaka mkono akawa anahisi maumivu kwa yule jamaa. Alafu kitu cha ajabu sasa, baada ya hapo kiraa jamaa akapata nafuu, akazinduka. Ushangaa yuko hapo, kanileta nani hapa? Akamwambia jamaa zake akamwambia, ni wewe ulikuwa hujui kinachoendelea nini? Anasema sijui chochote. Uhisi maumivu? Anasema sihisi maumivu. Na huyu aliyepiga anasema ile mikono ile inahisi maumivu, lakini yule jamaa mwenye masi anasema yeye hahisi chochote, hata pale ajui imefikaje. Wale ndugu anamwambia Sheikh Islam bin Taymiyyah, hakika umemponya. Anambia a. Akazungumza mfano maneno haya, ndio maana nakumbuka hii kisa. Mimi siponyi yoyote, hakika anayeponya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano maneno haya aliyatamka. Kwa hivyo hivi ndio imani inayofanya kazi. Wewe na mimi hapa tungezungumza maneno mengi kweli kweli ili utangaze ile biashara mengi kweli kweli, kwa sababu kuna mambo tunayatafuta katika mambo ya dunia. Tungesema maneno mengi sana, mimi kiboko kwangu ukija imeisha. Kumbe huna lolote. Hii ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, takiwa shukrani zote zirudi kwake, na hiyo ndiyo sawa. Kwa hivyo kijana akasema maneno haya, inni la ashfi ahada, hakika mimi simponyi yoyote. Innama yashfi Allah ta'ala, hakika si vingine anayeponya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in amanta billahi ta'ala da'awtu Allah fashafak. Yule kijana anamwambia yule bwana, ikiwa utamuamini Allah subhanahu wa ta'ala wewe, maana wewe na mfalme mna dini yenu, ukiwa utamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, nitamuomba Allah atakuponya. Sasa mtu ni kipofu, aonaje hapo? Haoni. Alafu mwana alivyompeleka kwanza, amempeleka pale nafasi ya mwisho, hatakubali hilo tu, tayari ashaingia kwenye Uislamu. Na hili ndiyo lengo.
Hadithi inasema faamana billahi ta'ala fashafahu Allah ta'ala, yule bwana akamwamini Allah aliyetukuka na Allah subhanahu wa ta'ala akamponya, kwa maana ukaondoka ule upofu, hali ya kutokuona. Faata almalika fajalasa ilayhi kama kana yajlisu, yule bwana yule yule alikuwa aoni akamwendea yule mfalme, akaenda kakaa pale kama kwa alivyokuwa anakaa. Lakini sasa kushangaza, mbona na macho jamaa anaona? Kwa sababu hii mambo itakuja kubumburuka baadaye. Sababu ni vitu, yani alikuwa haoni na yeye jamaa mfalme anamjua jamaa yake haoni, alafu leo anakuja ana macho, itakuja kubumburuka. Sio yule bwana akamfuata, akaenda kwa mfalme, akaenda akakaa kama vile alivyokuwa anakaa kwa mfalme. Faqala lahu almalik, yule mfalme akasema kumwambia yule bwana, maradda alayka basarak, ni nani aliyekurudishia wewe macho yako? Kwa maana anaona mabadiliko. Qala rabbi, yule bwana akasema Mola wangu mlezi. Kwa sababu hata kule mwanzo aliambiwa mimi siponye mtu, anayeponya nani? Ni Allah. Kwa hata alipoulizwa yeye pia, nani amekurudishia macho yako? Yule bwana Jalis alichokisema ni Mola wangu mlezi. Qal, mfalme akasema walaka rabbun ghairi, una wewe Mola mlezi sio kwa mimi. Yeye shashitangaza ndo Mungu mwenyewe, na kila yoyote anayetangaza imani ya sawa kwamba kuna Allah ndiye aliyeumba kila kitu, basi ni ugomvi na anaua. Kama anamuuliza una Mungu kinyume na mimi? Ndio wanavyotishaga hawa jamaa, hawa watawala hawa. Anza kukuuliza swali hata kama sio la sawa, utahanya kwenye kujibu. Uko mbele ya mtawala hivi, utakiwa imani yako itulie. Kama mbele ya mtawala hivi ukauliza swali hata si la sawa, yani hapo kunyosha maelezo, lakini unaweza ukahanya ukafikiria mara mbili mbili. Kumbe masala nataka ukomae tu, kwa sababu haya si tumeyashuhudia katika tarehe. Nyie mfahamu al-Imam Ahmad bin Hanbal namna alivyokomaa na suala la khalqul Qur'an mbele ya watawala. Sasa hapa wanachuoni wana maneno wanayasema kwamba ni kipi bora, yani ukomae mpaka uuliwe, au wewe wakati moyo wako umetulizana huku wewe useme kinyume na moyo wako ulivyo ili unusurike. Imeeleweka? Kuna upambanuzi katika hili. Ikiwa jambo ni lako lako kama wewe, ikiwa jambo ni lako lako kama wewe kama wewe umetaitika namna hiyo, yani halifungamani na maslahi ya dini, basi bora wewe ufanye hayo unayoyafanya ili unusurike. Lakini likiwa ni jambo la dini la kuongoa umma, hebu komaa. Kwa sababu nyinyi mnafahamu hata al-Imamu Ahmad bin Hanbal umma ulikuwa unamsubiria atasemaje, kwa sababu watu wote na watawala wanaafikiana kwamba Qur'ani imeumbwa, lakini wachache katika Ahlus Sunna wanamsikiliza imamu. Imamu angesema Qur'ani imeumbwa, si kazi hiyo, si jambo la dini limedondoka hapo. Akida nzima ya Ahlus Sunna haiko tena hapo. Hakuna kitu hiyo. Alikomaa, aliteswa. Riwaya zinasimulia alikuwa anaburuzwa, anafungwa nyuma ya nyumbu, anaburuzwa masokoni, anazungushwa hivi. Lakini akitulizwa tu hivi, wewe unasemaje? Anaambia Qur'ani haijaumbwa. Alikomaa hivyo alhamdulillah, mpaka yule mtawala akafa, akaja mwingine akadedi. Aliyekuja sasa akaja kunusuru akida ya ahli sunna na akamkirimu al-Imam Ahmad bin Hanbal. Lakini baada ya shida, ukifanya subira Sheikh, kuna kheri. Si mlango wa subira. Subira isikutoke mapema. Alafu ukikosa kusubiri wewe ndugu yangu, subira ikikuchomoka ndio umefeli hivyo. Katika mambo ya kheri haya utakiwa usubiri. Alafu fikirieni, hakuna jambo jepesi. Kila jambo lina ugumu wake, au sio? Subiri huku namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, huenda Allah akakupa faraja katika hilo.
Kwa hivyo yule bwana akamuuliza, kuna wewe Mungu mwingine sio kwa mimi? Qal rabbi wa rabbuka Allah. Yule jalisi, yule ambaye alikuwa kipofu sasa naona, akasema Mola wangu mlezi na Mola wako mlezi ni Allah, kwa maana wewe sio Mola wangu. Akamchinjia. Fa akhadhahu falam yazal yu'adhibuhu hatta dalla ala al-ghulam. Mfalme akamchukua yule jalisi wake. Uchukuaji hapa sio kumchukua hivi. Watu wa dola akikuchukua bwana amekuchukua bwana. Na mara nyingine usionekane tena. Au sio? Jamaa amepotelea huku, sio kaenda wapi? Pamoja na kwamba vitendo vingine vinafanywa na watu wenye kukhalifu tu, ili mradi walaumiwe fulani. Lakini kama dola ikikukusudia, ndio maana sisi tunanasihi vijana katika akida yetu na manhaji yetu, sisi hatupambani na dola, bali dola inafikishiwa nasaha kama kuna jambo umeteleza, na si kila mtu anaweza kufikisha nasaha. Lakini hizi hamasa, hii mihemuko, ameibuka pale, ametukana dola, ametukana rais, ametukana nani, haya matatizo vijana, haya ni matatizo muhimu. Turudini, tusiende sana huko. Inasimulia hadithi, fa akhadhahu falam yazal yu'adhibuhu hatta dalla ala al-ghulam. Mfalme akamchukua yule bwana, hakuacha kuendelea kumwadhibu, hakuacha kumwadhibu, kwa maana aliendelea kumwadhibu hatta dalla ala al-ghulam, mpaka akamjulisha yule kijana. Sasa yule kijana yule, sasa kijana huyu ni kijana wake mfalme, si alimtafuta yeye aende akasome uchawi, ni kijana wake. Sasa fajia bilghulam faqala lahu, akaletwa yule kijana akaambiwa yeye. Faqala lahu almalik, mfalme akamwambia yule kijana, ay bunayya qad balagha min sihrika ma tubri'u al-akmaha wal abras wa taf'al wa taf'al. Kijana wangu wewe, kwa hakika umefikia katika uchawi wako, yani hauna uchawi tu, kwa sababu si alikuwa mtuma kwenda kusoma uchawi, una jamaa amebobea katika wanga huyu. Kwa hakika umefikia katika uchawi wako kiasi kwamba unaponya wale vipofu na wale wenye mbaranga, na unafanya yani unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, ndio makusudio. Yani kwa maana elimu imekuwa kubwa sasa. Faqal, ile kijana akasema, inni la ashfi ahada inma yashfi Allahu ta'ala, hakika mimi simponyi yoyote, si vingine, anayeponya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akhadhahu falam yazal yu'adhibuhu hatta dalla ala ar-rahib. Cheni hiyo. Alafu tuliambizana kule mwanzo hapa tusitajane. Sasa watu tutajana tu. Wakati hii tambihi ilitoka mwanzo kabisa, wala haya tutarajii, ilikuwa tutarajia itafika, lakini yule mcha Mungu aona hili jambo hili, kwa sababu ni mtu anapiga vita, mtawala ni mtu anapiga vita imani sahihi wakati huo. Kwa hivyo akajua hii mambo itakuja kuvimba. Kwa hivyo akatoa tahadhari mapema, lakini kile inavyoenda inaonekana chei inazidi kurudi. Yule kijana akachukuliwa, hakuacha kuadhibiwa mpaka akamjulisha, akamuonyesha yule rahib. Fajia birrahib, akaletwa yule rahib. Faqila lahu, akaambiwa yeye, irji an dinik, rudi kutokana na dini yako, maana achana na dini yako, arudi katika dini ya mfalme. Yani ile imani sahihi aliyonayo ya kuamini Allah aachane nayo, awe na imani hii ya kumwamini mfalme ndiyo Mungu. Faaba arrahib, akakataa. Fadaa bil minshar, kwani imekuja hivyo minshar hivyo hivyo, akaita ule msumeno ule, anataka kuadhibu huyu, akaita ule msumeno. Fawadaa al-minsharu wal-minshara fi mafraq ra'sihi, akaweka ule msumeno katikati ya kichwa chake cha yule rahib, yani katikati, kwa maana Akianza kupasua basi kutengane vipande viwili kuanzia kichwani huko, vitengane vipande viwili vyenye nusu nusu. Fashaqqahu hatta waqa'a shiqqahu, akampasua, yani kwa maana ile ule msumeno ukafanya kazi ya kumchana yule jamaa mpaka pande zake mbili zikadondoka, hii huku hii huku, kwisha adhabu. Lakini angalieni Rahib kasubiri, adhabu ngumu sana hii. Wewe kwanza kishaanza hapa tu kwenye nywele hapa, kishaanza kuwashawashwa nywele hivi, utasema maneno yote. Lakini amesubiri, unapasuliwa hivi, yani mtu anaenda hivi mpaka zile pande zikadondoka, ya huku huku ya huku huku. Subira. Thumma jia bijalisi almalik faqila lahu, kisha kaletwa yule jalisi yule sasa. Alafu huyu ndio ameanza kubumburusha habari huyu kwa asili, sababu habari zimeanza kutokea hapa, kwa sababu ile kuona ile. Sasa unajua angeombewa dua tu, akienda pale aoni, alafu kija huko anaona, wala asingekubali neema ya kuona, asingekubali abadan. Muombeni Allah tufanyie wepesi kwa hakika. Anasema thumma jia bijalisi almalik faqila lahu, akaletwa yule jalis wa yule mfalme, akaambiwa yeye irji an dinik fa aba, akaambiwa maneno mfano wa yale, rudi kutokamana na dini yako, akakataa. Fawudhi'a alminshar fi mafriqi ra'sihi, ukawekwa ule msumeno ile sehemu ya katikati ya kichwa chake. Fashaqqahu bihi hatta waqa'a shiqqah, akapasuliwa akachanwa mpaka zile pande zikadondoka. Thumma jia bilghulam, kisha sasa akaletwa kijana sasa. Faqila lahu, akaambiwa yeye pia irji an dinik fa aba, rudi katika dini yako kijana, akakataa. Watu imani zimetulia bwana, akakataa. Fadafa'ahu ila nafari min ashabihi faqal, yule mfalme baada ya kukataa kijana akamtoa akawakabidhi kikundi katika watu wake, kwamba hebu nendeni na huyu kijana huyu kama atakavyosema hapo. Akawaambia idhhabu bihi ila jabal kadha wa kadha, nendeni naye huyu katika jabali fulani huko. Askari wake hao sasa wa mfalme wakakabidhiwa watu wake, wakakabidhiwa yule kijana, akaambia nendeni naye huyu katika jabali fulani na fulani huko. Lengo ni nini katika jabali? Anasema fas'adu bihi aljabala, pandeni naye jabali mpaka kileleni huko. Yani hao askari wanaamrishwa nendeni na kijana mkapande naye jabali mpaka huko katika kilele cha jabali huko. Fa idha balaghtum dhirwatahu fa in raja an dinihi wa illa fatrahuhu. Wanaambiwa wale askari wake wale, anawaambia mchukueni huyu pandeni naye jabali fulani, na mkishafika katika ile kima ya jabali, ile dhirwa, ile kilele kabisa pale juu kabisa pale, basi mwambieni, yani maneno ya takdiri, mwambieni arudi katika dini yake. Fa in raja an dinihi, na ikiwa kama atarudi katika kutokana na dini yake, wa illa, na asiporudi, fatrahuhu, basi mtupeni huko, mrusheni huko, yani wakiwa huko huko juu mrushe huko, kwa maana hiyo ndio adhabu yake, juu ya jabal wapande naye, alafu wakamwachie kule. Yani kwanza wamshawishi huko swala la kurudi katika dini. Yani huu ni mkwara anapigwa, Lakini mkwara ni kweli, yani kwa maana yule kijana akiona huku niliko huku nadondoshwa huku, huenda yani akili yake huenda akarudi. Kwa hivyo yeye baada ya kuchukuliwa akapelekwa huko juu ya jabali kwa lengo hilo. Hadithi inasimulia fadhahabu bihi fasa'adu bihi aljabala, wakaondoka naye na wakapanda naye jabali. Faqal, kijana akasema, Allahumma kfinihim bima shi'it, ewe Allah Nitosheleze hawa, nitosheleze kutokana na hawa kwa vile utakavyo. Unaona maneno hayo? Yani yeye hakumwambia Allah subhanahu wa ta'ala kinamna fulani. Yani yeye anataka toshelezwe na hawa watu hawa wabaya hawa kwa namna ambayo Allah yeye mwenyewe anaijua hiyo. Sasa namna yake Allah ndo anajua. Na wanachuoni wanasema hapo sasa ndo mambo ya istikhara sasa. Yani wewe ukitaka kumuomba Allah, basi mwachie Allah katika istikhara. Sio ufanye istikhara huku umependa. Kuna watu wana vituko. Kaenda peleka posa kwa binti, anafanya ile istikhara vunga tu, lakini mwenyewe anasema huyu ndo binti. Sheikh, umefanya istikhara? Nimefanya sheikh. Mambo safi. Yani istikhara ilivyo, yani wewe unamwachia jambo Allah subhanahu wa ta'ala akuchagulie yeye, akuongoze yeye katika kheri ya hilo jambo, katika moja ya mambo mawili. Imma kuna kheri jambo liwepo, kama hakuna kheri jambo likatike. Sasa kuna watu wanafanya istikhara na anaona kabisa kuna vizuizi, lakini bado ang'ang'ana. Sasa wewe istikhara ilikuwa na kazi gani babu? Istikhara ya kazi gani sasa? Kwa sababu istikhara ukifanya anaweza katokea mtu tu wala hajui kwamba wewe umepeleka posa mahala, mtu tu kwa taufiki ya Allah akakueleza maneno wewe kuhusiana pale ulipoenda, maneno ya kukuchanganya kidogo, kuumiza kichwa. Sasa wewe umefanya istikhara, maneno ndo hayo na huyu jamaa hajui. Yani Allah, yani yeye ana uwezo wa kukufanyia kila namna akaugeuza. Lakini pamoja na yote kuna watu wanakomaa. Sema bwana ni babu yake mmoja tu ndo analeta shida, lakini wote. Sasa wewe istikhara ilikuwa na kazi gani? Kwani wewe babu mmoja uone kwamba ni tatizo? Wewe ni tatizo? Sasa wewe zingatia, umefanya istikhara, zingatia. Sasa angalieni huyu kijana anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amtosheleze kutokana na hawa jamaa kwa vile anavyotaka Allah. Yani kwa namna yoyote. Hadithi inasema farajafa bihimul jabalu fasaqatu, likatingishika kwa wao lile jabali, jamaa wakadondoka bwana. Wale askari waliotumwa, wale waliotumwa mpandisheni jabalini huyu, wakadondoka. Na Allah amemtosheleza kijana vile alivyotaka yeye, kwa namna alivyojua Allah, alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wajaa yamshi ila almalik, kijana akawa aje sasa anatembea mpaka kwa mfalme. Hapa sasa utaamini kwamba Allah akitaka jambo lake liwe linakuwa. Kwa sababu akili ya kawaida tunaamini mfalme anatakia shari, unaunga mbele kwa mbele, au sio? Shari ya nini bwana? Yaani nikienda huku ni shari, kwa sababu umeona fulani ameuliwa, fulani amechanwa, fulani. Sasa jamaa walikupeleka kule jabalini, alafu huko wewe na wao, jamaa wote wameisha, umebaki peke yako, unarudi kwa nini sasa? Yaani Allah akitaka jambo lake liwe linakuwa. Kwa sababu akili ya kawaida unasema si angeunga mbele kwa mbele, ya nini sasa unakuja huku? Lakini jamaa akaja, kijana akaja mpaka kwa mfalme. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ana yake ameyakadiria katika jambo hili. Wajaa yamshi ila almalik, akaja kijana atembea mpaka kwa mfalme. Faqala lahu almalik, mfalme akasema kumwambia kijana huyu, ma fu'ila bi ashabik, watu wako wamefanya nini? Wamefanywa nini jamaa zako? Mbona warudi peke yako? Yani kama maneno kama haya, mbona warudi peke yako? Imekuwaje? Lazima mtu atahoji. Faqal, kijana akasema, kafanihimullahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amenitosheleza mimi kutokana na wao. Basi. Fadafa'ahu ila nafarin min ashabihi faqal, mfalme akushindwa bwana, akamtoa tena yule kijana akawapa kikundi katika watu wake, akasema, akawapa maagizo, idhhabu bihi fahmiluhu fi qurqur watawassatu bihi aljabal watawassatu bihi albahra. Akawapa watu wengine na yule kijana akamwambia, hebu mchukueni huyu kijana, kambebeni huyu kijana huyu, nendeni naye mkambebe katika safina. Qurqur, wanachuoni wanasema ni safina, Ni aina ya majahazi, masafina huko. Watawassatu bihi albahr, na nendeni naye huyu mpaka katikati ya bahari, mpakizeni huko, mwende katikati ya bahari huko.
Fa in raja an dinihi wa illa faqdhifuhu, ikiwa atarudi kwenye dini yake ni kheri, na kinyume na hivyo mtumbukizeni, mtieni baharini huko. Maagizo kutoka kwa mfalme. Fadhahabu bihi faqal, wakaenda naye yule kijana kama walipoambiwa, walivyoagizwa na mfalme wao, wakaenda naye kijana. Akasema yule kijana, Allahumma ikfinihim bima shi'it, ewe Allah nitosheleze, tosheleze hawa kutokana na hawa kwa vile utakavyo. Yani kwa maana atoshelezwe, Allah amtosheleze kijana huyu kwa vile atakavyo Allah. Fankafaat bihim as-safinatu faghariqu, safina ikapinduka. Inkafaat kwa maana ile juu chini chini juu, safina ikapinduka, wakafa maji. Faghariqu kwa maana kufa maji, wakazama, alafu maji wakanywa wao. Si mlikuwa nataka anywe kijana? Kwa sababu jambo la ajabu bwana kwenye maji, kitu cha ajabu sana. Ikiwa unakufa maji wewe, basi kila kitu utashika, hata yale maji pia utajishikilia, lakini hayakusaidii. Yani maji yenyewe yanakuua, unatamani pia uyashikilie, yani utumie nguvu, lakini pia ikusaidie. Yani kama vile yule jamaa aliyepanda kwenye mnazi, kwa watu wa minazi wanafahamu, ukishika lile kuti hivi likikwanyuka, basi wewe utakuja umelikamata hivyo hivyo na uliachii. Kitu cha ajabu sana, sijui kwa nini. Wewe si uliache, limekusaidia nini sasa umeshikilia? Kuna watu wako hivyo, yani vile ulivyolishika na utafika chini nalo, yani kitakacho kutenganisha ni ile pwa, ndio utaliacha. Sasa wewe hii haikusaidii, si uliache, wewe linaachika. Yani akili yako ya kibinadamu unaona kama lina msaada, lakini ndio ushalishika, utaviringita, utakuja nalo mpaka chini. Sasa ndio ajabu watu wanakufa maji. Hata kiona kimti hivi anataka ashike, lakini mara nyingine kisamsaidie. Basi hata ile safina nayo yenyewe, kwa sababu imekaa vibaya, ukifanya hivi na yeye inakuachia hivi. Yaani kama ukiparamia vibaya hivi na yeye inakuachia. Utakunywa vikombe vya kutosha, alafu utaweza kuyamaliza. Almuhimu, jambo likawa hivyo. Wajaa yamshi ila almalik, yule kijana akarudi, akaja anatembea mpaka kwa mfalme. Faqala lahu almalik, mfalme akasema yule kijana, ma fu'ila bi ashabi, jamaa zako umewafanya nini? Wamefanywa nini jamaa zako? Faqal, kijana akasema, kafanihim Allah ta'ala, Allah amenitosheleza nao. Faqala lilmalik, yule kijana akasema sasa kumwambia yule mfalme. Na hii ndo nafasi ya dawa. Angalieni subira inavyofanya kazi, nafasi ya dawa. Angalieni yule kijana alipoenda mpaka anapomalizia hivi tunavyoenda. Akasema yule kijana kumwambia mfalme, innaka lasta biqatili, innaka lasta biqatili hatta taf'ala ma amuruka bihi, hakika wewe si mwenye kuniua mimi, yani hutoweza kuniua mimi mpaka ufanye yale ninayokuamrisha, yani yale ufuate mwongozo wangu, hapo ndo utaniua. Lakini hivi unavyoenda wewe huwezi niua mpaka uyafanye yale ninayokuamrisha kwayo. Yani wewe pita katika mwongozo wangu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, utaniua, lakini huwezi niua. Mfalme kila kicheki ile vitu, mambo yamepita, mambo yamejiri, kweli kumuua kazi, sababu kuna mambo yamepita kwa kijana. Wengine wale waliweka msumeno, pasua, tunadondoka pande mbili zinadondoka, lakini huyu kila kijaribiwa hivi arudi. Kwa hata mfalme akaona huyu kumuua ni kazi. Kwa hivyo alimwambia wazi maneno hayo. Qal ma hu, mfalme akasema jambo gani hilo? Qal, kijana akasema tajma'u an-nasa fi sa'idin wahidin, kusanya watu katika uwanja mmoja. Saidi hapo kwa maana mchanga, Lakini sasa makusudio katika uwanja mmoja hivi, yani watu wote wakusanyike pamoja, ndio makusudio. Wataslubuni ala jid'in, na unisulubu mimi juu ya kigogo. Jidhu ni ile asili ya mti, gogo itakuwa gogo la mtende, la mnazi, Yani almuhimu wewe kusanya watu alafu mimi unisulubu juu ya gogo, kigogo. Thumma khudh sahman min kinanati, kisha ukishanisulubu katika mti basi wewe chukua ile sahmu, ule mshale kutoka katika kinana. Ya kinana ni ile ala inayowekwa mishale, ile chombo inayowekwa mishale. Kwa wendaji wanajua, itakuwa kuna chombo lake amevaa hapa hivi, yani akichukua kiweka hivi, anachukua hivi chombo, ala fulani ya kutunzia, ndio kinana hiyo. Kwa hiyo chukua wewe, utachukua mshale katika ile ala yangu ya kutunzia mishale. Thumma dha'a as-sahma fi kabidi al-qaws, kisha weka huo mshale katikati, kabidi ni kwa hiyo katikati ya ule upinde, yani ile sehemu ya kurushia. Yani wewe chukua hapa ile kwenye ile ala ile mishale, alafu weka pale, na ndio wanarushia katikati. Mishale inakuwa hivi. Sijaona utaalamu wa kurushia pembeni, yani mshale huo hapa alafu kaweka hivi. Aghlabu ni hivyo hivyo, umma unaafikiana walimwengu, mshale unawekwa katikati. Sasa inategemea tu shabaha ya mtu. Mwingine akiweka kati pale kaacha hivi, umeisha. Lakini wewe na mimi ukiweka hivi unaweza kaenda hivi, au mwingine ukaenda hivi. Mshale unakaa pale katikati, alafu anakupimia, au sio? Utakukuta tu. Sasa huyu kijana akampa njia yule mfalme, kisha anamwambia thumma qul bismillahi rabbil ghulam. Kisha ukishaweka huo mshale katikati ya upinde, sema kwa jina la Allah, Mola mlezi wa kijana. Thumma rmini, kisha nirushie mimi, yani huo mshale. Fa innaka idha fa'alta dhalika qataltani, hakika wewe ukifanya hivyo utaniua mimi. Yani ukifanya hivi ninavyokuelekeza haya maelezo ndio utaniua mimi. Fajamaa an-nasa fi sa'idin wahidin, akakusanya mfalme watu katika uwanja mmoja. Wasalabahu ala jid'in, akamtia msalabani juu ya mgogo, katika kigogo. Thumma akhadha sahaman min kinanatihi, kisha akachukua ule mshale kutoka katika ile ala ya kuweka mishale, ile chombo ya kuwekea mishale ile. Thumma wada'a as-sahma fi kabdi al-qaws, kisha kaweka ule mshale katikati ya ule upinde. Thumma qala, kisha akasema bismillahi rabbil ghulam, kwa jina la Allah Mola wa kijana. Thumma ramahu, kisha akaurusha ule mshale. Yani akafuata maelezo. Sasa ukishasema maneno haya tayari imejulikana Mola wa haki ni nani. Yani mpaka hapo tu wewe ukishasema maneno haya mbele ya watu, wewe si ulikuwa unasema Mungu. Sasa Mola yupi tena? Alafu sasa ishafahamika kwamba kijana ana mambo anayafanya yenye kwenda kinyume na ada. Kwa hivyo aliposema maneno haya akarusha, thumma ramahu fawaqa'a as-sahmu fi sudghihi, kisha akarusha ule mshale ukatuka, ukapiga ule mshale katika sudghi yake. Sudghi ni kipande hichi hapa, hichi sio sikio wala sio jicho hapa, na huku ni hapa, ndiyo sudghi. Kwa hivyo mshale ukatuka ukapiga hapo. Kiswahili inaitwaje? Utasema paji la uso huko, shavu. Niseme tu sudghi. Unaona vile ukivaa miwani, mashekhi, miwani kuna hii mikanda ya miwani inakuja huku, babu, si maarufu hiyo? Hii mikanda ya miwani inapita hapa, hii hapa hii, alafu inakuja mpaka inakamata sikio hapa, yani jicho, lakini kabla ya kufika sikio, kabla ya kufika sikio hapa katikati hapa, ambao ukivaa miwani hiyo mikanda inakuja inapita huko. Sasa yuko upande huu na upande huu hivyo hivyo. Waarabu, Kiarabu alhamdulillah, yani vile vitu tunachimbuliwa kimoja kimoja. Hata Kiswahili nadhani ndio hivyo, lakini sasa sisi tuna shida moja. Sisi tumezaliwa humu, tunazungumza lugha hii, mara nyingine tusivibaini vitu kupitia lugha yetu. Lakini kuna wataalamu hasa wanajua, wanaweza kukuchembulia hichi nini. Kwa mfano Waarabu, hii sura tu hii Hapa mpaka hapa kuna vitu hapa sio chini ya 20 hapa. Hichi kinaitwa hivi, hichi kinaitwa hivi, hichi kinaitwa hivi. Lakini Kiswahili utaambiwa kichwa. Na mara nyingine umejitahidi sana, unatoa macho, mdomo na pua na masikio au na nywele, kilichobaki uambie ni kichwa. Wakati wenzetu katika lugha yao, yani kila kitu kinachembulia hichi. Almuhimu, mshale ukatuka hapo kwa yule kijana yani. Fawadaa yadahu fi sudghihi famat, akaweka mkono wake katika ile sudghi yake, yani pale mahala amepigwa, alafu akafa yule kijana. Faqala an-nasu, watu wakasema, amanna bi rabbil ghulam, tumemwamini sisi Mola wa kijana, Mola mlezi wa kijana. Watu wakasema hivi kwa sababu mpaka hapo haki shabainika, na kijana lengo lake sasa iende ijulikane haki ni ipi, kwamba wewe sio Mungu. Na alienda alhamdulillah akamfikisha hapo mbele ya watu, na mfalme akatamka hilo. Kwa hivyo watu wakasema amanna bi rabbil ghulam, tumemwamini Mola wa ghulam, wa kijana. Fautiya almalik faqila lahu ara'aita ma kunta tahdhar qad wallah nazala bika hadharuk, tupe habari. Akaambiwa yeye mfalme, akajiwa yule mfalme akaambiwa yeye, hebu tupe habari yale ambayo ulikuwa unatahadhari wewe. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ameishusha ile tahadhari yako. Unajua amefanyaje huyu jamaa? Aliua mtu wa kwanza kwa kutahadhari, akaua mtu wa pili kwa kutahadhari, na huyu ni mtu mwingine ameua hapa. Sasa ile tahadhari yake, alikuwa anatahadhari huko sije kajulikana Mola wa haki, akawa anazuia kwa namna yoyote. Sasa ile tahadhari yake bure, kwa sababu watu wote washaamini, watu wote washaamini Mola wa kijana. Kwa hiyo ile tahadhari yake ilikuwa ya bure tu. Allah subhanahu wa ta'ala ameishusha na kaiondoa ile tahadhari yake, kwa maana hamna kitu. Amejitahidi akapambana, lakini hamna kitu amekifanya. Watu wote wakamwamini Mola wa kijana. Qad amana an-nasu, watu washaamini. Akaambiwa hivyo mfalme kwamba tahadhari yako iko wapi sasa, na watu washaamini. Fa amara bil ukhdud bi afwahi as-sikak, akaamrisha yule mfalme kuchimba mashimo mianzo ya njia. Afwah as-sikak, wanachuoni wanasema awail at-turuq, mianzo ya njia. Alafu wanasema hikima nini? Kwa ikichimbwa mbali huko, wakati mnaanza kukusanywa mtatoroka, lakini mianzo ya njia uenda wapi? Shimo hilo hapo, alafu kuingia tu. Kwa maana anataka kuwaangamiza watu wote, yale tuliyosema, anataka kuua watu wote eti kwa sababu ya ufalme wake. Qala fakhuddat wa udrima fiha an-niran, mashimo yakachimbwa na ukawashwa ndani ya mashimo hayo moto. Waqala, na akasema mfalume huyo, man lam yarji an dinihi faaqhimuhu fiha, yule ambaye hatorudi kutokana na dini yake basi mtumbukizeni humo, yani katika mashimo ambayo yamewashwa moto huko chini, yani atiwe huko. Au qila lahu, au kukasemwa kuambia yeye iktahim, fafa'alu hatta ja'at imra'atun wa ma'aha sabiyyun laha, ukasemwa kuambiwa yeye ingia, yani mtu aambiwa ingia, yani mtu mmoja mmoja ingia, yani katika mashimo ambayo ndani yake kuna moto. Fafa'alu, watu wakafanya hivyo, watu wana imani zao hawakurudi nyuma. Hatta ja'at imra'atun, mpaka kaja mwanamke mmoja, wa ma'aha sabiyun laha, akiwa pamoja na kijana wake. Sabiyu ni yule mtoto radhi', mtoto mdogo anayenyonya, mtoto akiwa na mtoto wake, sio kijana, kwa sababu kijana ni mtu mashallah, Akaja mwanamke mmoja akiwa pamoja na mtoto wake. Fataqa'asat an taqa fiha, yule mwanamke akajichelewesha, yani amebeba mwanaye na watu wanaingia mpaka zamu yake imefika, yule mwanamke akachelewesha kuingia huko, yani kwa maana akaona karaha, kuna uzito, anaingiaje? Faqala laha alghulam, yule kijana wake yule akasema, ghulamu huyu sio ghulamu yule, yule shakufa, tuelewane, huyu ni yule mtoto mdogo ambaye amebebwa na huyu mwanamke. Ya umma, ewe mama, isbiri fa innaki, isbiri fa innaki ala alhaqi. Akamwambia mama yake, ewe mama subiri, ndio mahala shahidi katika mlango, subiri, hakika wewe mama upo katika haki, usione uzito, kwa maana tumbukia. Sasa huenda mama alikuwa anawaza mwanaye, akaingia. Iko wapi tahadhari? Alikuwa mfalme anachukua tahadhari ya kutosha, iko wapi? Na Allah subhanahu wa ta'ala akitaka jambo lake liwe linakuwa, na hiyo ni sahali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani kuna maneno hapo kwenu yapo au ni sahali hayo, lakini maneno haya ni tafsiri ya yale maneno magumu yaliyoko katika hadithi. Anasema dhirwatul jabal a'lahu, dhirwa ili kilele cha jabali ni pale juu yake pale, anakusudia hivi. Wa hiya bikasri dhali almu'jama wa dhammiha, na hiyo dhirwa inasomwa kwa kasri dhali, dhirwa, lakini pia inasomwa kwa dhamma dhurwa, sawa, kwa kasri na kwa dhamma. Yani anatufundisha namna ya kusoma viraa viwili, namna ya kusoma namna mbili. Wal qurqur bidhammi alqafain, alqafain bidhammi alqafain naw'un min as-sufni, na qurqur ikiwa na dhamma hiyo hizo kafu mbili, qurqur, anasema ni aina ya safina katika aina miongoni mwa aina za safina. Was-sa'id huna al-ardu al-bariza, na sa'id hapa maksudio ni ile ardhi ya wazi, yani kile kiwanja kile watu wakusanyike pale katika uwanja mmoja pale. Wal ukhdudu ashuququ fil ard kan-nahri as-saghir, na ukhdud ni yale mashimo, ile mipasuko katika ardhi ile, yale mashimo yaliyomo katika ardhi kama vile mto mdogo, yani yachimbwe yale. Wa udhrima uqida, udhrima nakusudia ni kule kuwasha. Udhrima uqida kwa maana amewasha, yani ule moto, wakawasha moto mwenyewe. Kadhalika neno jingine anasema inkafaat ay inqalabat, yani kule kupinduka, inqalabat kugeuka kule, ile safina ikageuka. Wataqa'asat tawaqqafat, alistop, yani anataka kuingia akastop kidogo yule mama, alafu akapata uoga, alistop kwa maana tawakaf, alafu akapata uoga yule mama wa kuingia katika yale mashimo ambayo ndani yake kuna moto. Haya ni tafsiri ya baadhi ya maneno katika hadithi yetu hii ndefu. Nadhani tusomeni hapa. Wallahu a'la wa a'lam. Naktafi bihadha. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.